Shosti tusemezane.
Kuna vitu kwenye maisha tunabidi tukubaliane navyo kwamba kuna aina ya marafiki tunatakiwa tuwe nao na kuna mipaka ya kila rafiki. Yes, hauwezi ukawa na rafiki ambaye yuko kwenye all over your circle thing. No, unatakiwa uwe na mipaka ya marafiki. Marafiki inamaanisha you have to group your friends, na unatakiwa ndani yako uridhike kabisa kwamba kuna marafiki ambao tutakuwa na kupiga nao story tu, wa umbea tu, wa bata tu, wa maendeleo na kadhalika. Huwezi ukawa na watu ambao wako vile vile, yani you cannot have a flat, no, you cannot have a just flat line. You can't have that. As matter of fact, you have to have groups of friendships, na sio kwa ubaya. That means it's growth. You cannot grow without having a different types of friends. You have to have a different types of friendships that's building you, that's sometimes destroy you sometimes, kwa sababu we need those people who destroying us ili tufanye tujue kabisa umuhimu wa kuwa na marafiki wanaotujenga. Yes, sometimes we have to have the friends ambao wanatu encourage, to have friends ambao tunafanya nao development. But if you have the flat friends, my dear, may you do your checklist about your friendship, kwa sababu if you don't have that, yani kama wewe huna hilo group la marafiki ambayo when you meet to talk about work, when you meet to talk about business, when you meet to talk about our development, self development, self care, self love, self whatever it is, you don't have those friends, or you just have a friend that you, when you always meet you just talk about people and everything. All of those groups of friends, they are very yani wanatakiwa, we needed them in life, but know the limits kwamba this friend, she or he remain in this particular circle, and this friend, he remain on this particular circle, and that helps you, itakusaidia in your brain, growth of your brain. All the best of choosing groups of friends. Cheers.